Mazinge, mbona unakuwa na wasiwasi? Bwana asifiwe. Sasa ni muda wa maswali, lakini kabla ya swali yamesemwa mambo hapa, na dakika zangu tatu mzilinde vizuri, na nataka niweze kusafisha kidogo jambo hili. Kwanza ninamshukuru Mazinge na mwenzake waliokuja hapa kuthibitisha kwamba siku ya Sabato ipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tatizo limebaki dogo tu pale wanaposema ilikuwa ya Wayahudi, na mwalimu alisha kusema hapa kila amchaye Mwenyezi Mungu ni Mwisraeli. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ameahidi hapa kwamba ikitolewa aya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, huyu bwana amesema yuko tayari kubatizwa. Sasa dakika moja niiweke sawa, nimwahidi, nimlipe alichokiahidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Msomaji, Luka 23:53.
Naam.
Piga hiyo.
23:53 inasema, kisha akaushusha mwili huo toka msalabani,
Twende pale. Sikiliza sana Bwana Mazinge.
akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lilokuwa limechongwa
Sawa. Siku ile Yesu alipokuwa anakufa msalabani, twende.
ambalo alikuwa limetumika. Siku
Siku hiyo, sikiliza Mazinge.
hiyo ilikuwa Ijumaa,
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
na maandalio ya siku ya Sabato
na maandalio ya siku ya Sabato.
yalikuwa yanaanza.
Endelea kidogo, endelea msomaji.
Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu, wakaliona lile jiwe jinsi lilivyowekwa na mwili wake Yesu.
Sawa. Sawa.
Alafu akarudi nyumbani, wakayatayarisha manukato yao na marashi yao.
Sawa. Twende.
Siku ya Sabato walipumzika kama ilivyoamriwa na sheria.
Siku ya Sabato kama nini? 24:1 inasemaje?
24:1 nasema, Jumapili alfajiri na mapema
Jumapili alfajiri na mapema.
wale wanawake waliokwenda kaburini.
Inatosha. Kwa hiyo hapa nazungumza siku tatu, siku ya Ijumaa, Sabato na Jumapili. Hivyo Sabato ama Sabato ni siku iliyo katikati ya Ijumaa na Jumapili. Bwana sifiwe.
Amen.
Shehe, ulitaka aya, aya ndio hiyo, kubali uje ubatizwe. Bwana sifiwe.
Amen.
Sasa nauliza swali, naenda kwenye swali.
Aha.
Mwalimu aliyotoka hapa amesoma hadithi ya kwamba ziliandikwa ama kikao kiliwekwa kuiweka Ijumaa. Muda umeisha. Sasa swali, najenga swali. Kwa mujibu wa hadithi iliyowekwa, nani aliyewapa mamlaka kukaa kikao na kuweka Ijumaa kabla ya aya kushuka? Haya, njoo ujibu hiyo.
Waislamu takbir. Naam. Tunamkaribisha babu ili aweze kuendelea. Karibu sana Sheikh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua huyu wakati anasoma maandiko mimi na confirm kwenye kichwa changu. Aya aliyoisoma haina Jumamosi wala Jumapili. Narudisha tena hapa, airudie hiyo. Aya aliyoitoa sasa hivi haijataja Jumamosi wala Jumapili. Kachomeka mwenyewe. Mwenyekiti, narudi kukaa pale isomwe aya. Soma hiyo hapo, soma. 24:1. Soma. Naam.
Sasa tatizo nyi wote nyinyi mna maneno mtupu.
Wote mmeinuka? Wote mmeinuka au?
Yaani msikilize nani sasa?
Amsikilize nani? Mwenyekiti waweke sawa.
Maana nasikia huku vurugu, huku vurugu, huku vurugu, huku.
Waweke sawa mwenyekiti.
Naomba kaka.
Jumamosi hamna.
Wewe kaa ushamaliza.
Jumamosi hamna.
Jumamosi hapo umechomeka.
Aya.
Umechomeka Jumamosi.
Soma.
Luka sura ya 20 23 aya ya 53 mpaka mwisho wake, na uende 24 aya ya kwanza.
Soma.
Kwa hiyo anza sura ya 23 aya ya 53 mpaka sura ya 24 aya ya kwanza. Kuna siku zimetajwa hapo.
Naam.
Soma.
Sawa. Nasoma sasa. Tunasoma. Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lilokuwa limechongwa kwenye mwamba ambalo halikuwa limetumika.
Safi.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa. Mashallah.
Safi.
Hapa Ijumaa imetajwa.
Ijumaa imetajwa.
Sasa tunaitafuta Jumamosi. Na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Naam.
Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu.
Naam.
Wakaliona lile kaburi na jinsi mwili wake Yesu ulivyowekwa.
Safi.
Alafu walirudi nyumbani, wakatayarisha manukato na marashi ya kupaka mwili wa Yesu.
Safi.
Siku ya Sabato walipumzika kama ilivyoamriwa na sheria.
Sawa.
Jumapili alfajiri na mapema, wale wanawake walikwenda kaburini.
Safi.
Kwa hiyo kuna Ijumaa na Jumapili.
Basi acha tulia. Wewe tulia, tulia, tulia.
Jumamosi hakuna, Jumamosi hakuna.
Tulia.
Jumamosi hakuna.
Walichopigiwa makofi hawa wamepiga ile Sabato.
Jumamosi
Mimi nimeuliza kwa sababu aliyechomekea hapa kasema Jumamosi. Biblia haijataja Jumamosi.
imetambua Ijumaa na Jumapili.
Imetaja lini? Ijumaa na Jumapili.
Na Jumapili. Jumamosi hamna.
Chukua ile wewe, sikasoma hii. Chukua ile pink, ile chukua King James Version.
Naam. Twende hapa sasa 24 24 24. Isiondoke.
Naomba sasa samani kwanza, samani,
Biblia hii isiondoke. Hapo hapo. Hapo isiondoke.
tuwekane vizuri. Mazinge, ni muda wako tunarudi.
Ni muda wangu. Dakika 5. Subiri. Ni muda wangu. Nilichokuja kuconfirm hapa, mimi sijaona Jumamosi, nimeona siku ya Sabato. Ndio muda wangu ndio maana nikasema katika Biblia sijawahi kuona siku ya Jumamosi.
Naam, endelea Sheikh.
Nimeona Sabato. Mimi sijakataa.
Naam, sasa
Sabato imetajwa lakini Jumamosi hakuna.
Naam, katika Biblia hii nyingine inasema huku katika 24:1 imesema Jumapili alfajiri na mapema wale wanawake walikwenda kaburini.
Inasema
Hii hapa 24:1 inasema Jumapili alfajiri wale wanawake walikwenda mapema. Hii hapa 24:1 inasema 24:1 hiyo hiyo, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka walikwenda kaburini. Hapa neno Jumapili tena hakuna.
Hakuna. Sasa tunamaliza swali lake. Inasemekana siku ya Ijumaa ilipangwa, uongo. 62:9 Qur'ani haijapangwa.
Naam, 62:9 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Haijapangwa. Enyi mlioamini. Safi. Safi.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Bas, sasa namaliza mimi mjadala. Hawa wanasema Sabato ni siku ya kufanya ibada. Nakubaliana na nyinyi. Ni Muislamu gani? Haleluya. Waislamu wa dunia nzima siku zote wanafanya ibada. Kwa hiyo na Sabato kama imo na Waislamu wamo. Salamu alaikum.
naam. Majibu yanasikika na majibu yanajibiwa. Swali limeulizwa na la Habibi Mazinge amejibu. Waislamu takbir. Takbir. Basi nimkaribishe mwenyekiti mwenza amkaribishe mwenye swali wa pili. Karibu.
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waislam takbir. Naam, raha si raha. Mazinge amesema wamo kwenye Sabato. Safi sana. Sasa naomba, sijui kama aliyeuliza swali kama ameridhika ama kama bado aweke swali la nyongeza. Kama ameridhika tuwape. Naam, Erudi, karibu.
Jamani.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza leo nimeshuhudia mwalimu mkubwa katika Uislamu anaithibitisha Sabato.
Profesa
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakushukuru sana Bwana Mazinge. Sasa kilichobaki ni kidogo tu kwamba sasa mtunze siku nzima yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Masaa 24 ya Sabato kwa sababu ipo basi. Lakini huyu ilisomwa aya akasema imetajwa Ijumaa na Jumapili. Mbona umesahau siku iliyo katikati ya Ijumaa na Jumapili? Kwani ni lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hata akili ya kuzaliwa tu inakufundisha kwamba ni Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwenyewe kuhesabu, ukifika Ijumaa huruki kwenda Jumapili, unapitia Jumamosi ndio unaenda Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili Mazinge wewe ukuliona, lakini kwa sababu uliomba neno Jumamosi, ngoja nikupe. Biblia ina mambo mengi. Msomaji, 27 Matendo, soma hiyo.
Naam, Matendo 27 Inasema Jumamosi,
Si uliomba aya, sikiliza sasa. Aha. Jumamosi, rudia.
Jumamosi
Jumamosi jioni
jioni tulikutana ili kumega mkate.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jumamosi jioni tunakutana kumega nini? Bas.
Profesa.
Maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wala usio mkate wa Bakhresa, ni mkate neno la Mungu. Ndio maana Biblia, ndio maana Qur'ani inasema ya kwamba amri ya kuitunza siku ya Jumamosi iliwekwa na amri ya Mwenyezi Mungu, lazima kufanywa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tena Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani sura ya pili, niwaongezee hiyo.
Na
Soma aya ya 66.
sura ya pili aya 66.
266 changamka.
Inasema kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo
Tukaifanya adhabu hiyo
kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
kwa waliokuwa kabla ya zama zao na waliokuja nyuma yao,
na waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu,
na tukaifanya kuwa ni mawaidha kwa wamchao nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu linarudi pale pale. Bwana asifiwe. Nani aliwapatia mamlaka ya kuiweka Ijumaa badala ya Jumamosi? Nani aliwapa mamlaka hiyo? Njoo ujibu, nani aliwapa hiyo mamlaka?
Naam.
Narudia tena, Sheikh Mazinge, sikiliza swali. Nani aliwapa mamlaka?
Swali limekwisha kusikika na muda wako umeisha. Swali liko pale pale. Mamlaka yametoka wapi? Watu wa Madina walianza kukusanyika kabla ya Mtume, walipata wapi mamlaka?
Naam, ala habibi karibu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kijana kalisifia, kasema ndio mtu wa kwanza kuikubali Sabato. Amina. Yaani mnataka mjifiche hapo? Hivi kwa mtu aliyekwenda shule Jumapili inaweza kuwa 6. Kwa mtu aliyekwenda shule Jumapili inaweza kuwa 6 ili Jumamosi iwe 7. Mimi naenda kwa mimi ni teacher. Mimi nitaka niwaone kama hawa wanaweza wakakumbuka. Sasa nataka nikupeni taarifa. Ukisikia Jumatatu ni 3. Ukisikia Jumanne ni 4. Kwa hiyo Jumamosi, mtu akija kusema mosi ni 7, huyo ni failure. Ukimkuta binadamu duniani anasema mosi ni 7, huyo failure.
Mosi ni moja, Kiswahili cho safi.
Mosi kitu cha kawaida.
Mosi moja.
Mosi moja kitu tena, hii haina haja kwenda shule.
Jumatano 5.
Wewe hebu tulia kwanza, unataka kuniharibia. Anasema leo profesa nimemkubali, amekubali Sabato. Sabato ilishakataliwa kwenye Biblia. Mimi nikasema kama nyinyi mnang'ang'ania Sabato Jumamosi na Waislamu Jumamosi si wanafanya ibada. Jamani, nimesema sikusema?
Jumamosi ni alfajiri ibada ya Waislamu.
Waislamu Jumamosi wanafanya ibada. Ndio hiyo.
Vipindi vitano tu.
Tunamaliza.
Huyu wewe. Huyu bwana anasema siku ile ya maandalio Yesu kunaacha kupambazuka. Maana yake hapa Yesu alikufa siku ya Sabato akafufuka. Mungu anawezaje kufufuka siku ya Jumamosi? Acha mwenyekiti, sio mada. Sio mada. Unasemaje sio mada? Maana yake ni kuwaongopea watu kama Mungu amefufuka siku ya saba. Ndio maana nasema uongo, hii imechomekwa. Mungu hawezi kufa akafufuka Jumamosi. Unasemaje sio mada? Unasemaje sio mada? We vipi? We kama imeingia, rudia 62:9.
Naam, inasema
na kujibu eti yule mpango wa kupanga. Nani kapanga?
Enyi mlioamini.
Mungu anasema, sio watu wamepanga. Hapa anapanga mtu. Kwanza hapa ni watu wanapanga. Hawa watu unasema walipanga, wamekuja duniani. Hii haya ipo, soma.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
enyi mlioamini, kukiadhiniwa adhana siku ya swala, siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Si hapa jamani, hapa kuna mtu anapanga hapa?
Ah, vipi?
Hii ni aya, hapangi mtu. Nyinyi ndio mnapanga, mnamchukua mwanamke anakuanzishieni dhehebu lenu. Kwani pale niliposema Sabato na Waislamu wamo nipiga makofi, mimi nilikuwa sijui. Mimi ni mtaalam, niliona mmeingia kingi, tunamalizana. Salamu alaikum.
Allahu akbar. Allahu akbar. Waislamu kunja ngumi. Kunja ngumi. Zungusha kidogo. Koa kidogo. Takbir. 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 Majibu yanasikika. Majibu yanasikika. Kule kwetu tuna kauli moja tunasema enkobe kanyampiriba lichonkati notagamba wakaulira. Yani nyani alijampia jiwe, kwamba jiwe hata kama hujasema umeisikia hiyo. Imeingia. Takbir. Narudisha kwa mwenyekiti mwenza, endelee. Karibu.
Naam, shukrani sana mwenyekiti. Ila Waislamu nawapenda sana. Takbir. Yaani wao hata kama mhadhiri akija hapa akasema lolote ile wenyewe takbir. Safi sana. Sasa tunaenda vizuri, mada zetu zinaeleweka. Tumesema kwamba ninyi huko ndio mahakimu, mnajua mada inavyosema, alafu na namna walimu wanavyokuja hapa kutufundisha. Sasa nadhani kwa upande wetu tumemaliza. Mwenyekiti, ni upande wenu kuuliza swali. Nimekumbuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi nakaribisha swali kwa upande wa wahadhiri kutoka upande wa Waislamu. Namkaribisha Mbogo. Naam, Ala Habibi Mbogo, karibu uulize swali la awamu ya kwanza, maana tuko na maswali mawili upande wetu pia. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani leo nimefurahi jambo moja. Walimu upande wa Wakristo walilazimisha Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi mpaka wamechemka. Sasa mimi angalia kaswali kadogo nitakaouliza, afu angalia utakapozunguka. 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu.
Jitieni nira yangu.
Mjifunze kwangu.
Mjifunze kwangu.
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Sasa Yesu anasema tujifunze kwake. Take my yoke upon me and lean on me, for I am meek and lowly in heart. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Swali langu dogo tu, ni aya gani Yesu ndani ya Biblia siku ya Jumamosi aliingia kanisani?
Naam. Swali limesikika, sina haja ya kulikariri tena. Bila shaka wasikilizaji, simesikia swali huko? Waislamu mmesikia swali hilo? Naam, sasa nimkaribishe mwenyekiti mwenza aweze kumleta mwenye kujibu swali hilo. Karibu.
Naam, swali dogo sana hilo. Mwalimu Yohana, karibu ufundishe. Na Waislamu wamesema kwamba Mazinge amesema hapa ikithibitishwa yeye na Waislamu wanabatizwa. Hebu leo wasiondoke bila ubatizo.
Asante sana. Mimi nashukuru jambo moja, bado tunaenda vizuri. Mwalimu ostadhi wangu hapa Bwana Mbogo anauliza, anataka kujua aya gani katika Biblia Jumamosi Yesu kaingia kanisani. Najaribu kunukuu tusiachane, si ndio hivyo mwalimu eh? Swadakta wanasema. Sasa swali lake ni zuri. Kwanza kwa aya hii mwalimu anakubaliana na mafundisho ya Wakristo kuwa ni kweli Sabato ni Jumamosi, lakini aya gani Yesu kaingia kanisani katika siku hiyo? Si ndio hivyo eh? Siku ya Jumamosi. Kwa hiyo bado tuko sambamba, bado tuko sambamba. Sasa naomba tuanze na Qur'ani yake, baada hapo utamaliza na Biblia mpaka mwikatae. Si mnatuuzia wenyewe? Tukaenda dukani pale mnatuuzia wenyewe. Msomaji, msomaji 16:124
Naam. Naam. Naam, 16:124, sura 16
Qur'ani. Naam. Baruani nasemaje tafsiri hiyo?
124, tafsiri ya Barwan.
Naam.
Tafsiri inasema wala sio kuitukuza.
Sawa. Nenda katika aya moja kwa moja.
Aya anasema hakika siku ya Sabato, hakika siku ya Sabato Jumamosi, Jumamosi.
Rudia tena. Maliza. Ni Jumaa ngapi? Biblia imesomwa, Qur'ani imesomwa, Jumamosi. Sasa kama ni Jumamosi, wapi Yesu kaingia? Hivi ni kama kupuliza nini? Vumbi. Luka 4:16.
Biblia Takatifu inasema basi Yesu alikwenda Nazareti, mahali alipolelewa, na siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Sawa. Naam. Akafanyaje? Kama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawaelewa hawa. Mazinge amesema hawa ni wasabato wenzetu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuko sambamba, ndio maana Wakristo raha, Waislamu raha, kwa maana ni sehemu ya wasabato wenzetu.
Naam.
Sasa katika hilo Mazinge, yani hapo tulikuwa tunaeleza sinagogi. Sasa Mazinge anaitwa profesa. Sikiliza vizuri. Anaitwa profesa. Yeye profesa si amejiita mwenyewe ama watu wanamuita sijui. Lakini nataka sitaki kumuuliza, nataka nifundishe umma wa Kiislamu. Hivi kweli kalenda ya Kiislamu inaposema Jumamosi imeandikwa mosi? Msikitini sipo. Jumapili imeandikwa mbili. Jumatatu imeandikwa tatu. Kalenda za Kiislamu ukiingia siku ya kwanza ya Jumaa, Jumapili inaitwa Yaumul Wahida. Nendeni Tamtam mkasome pale. Siku ya pili ya Juma ambayo ni Jumatatu inaitwa Yaumul Ithnaini. Siku ya tatu ya Juma ambayo ni Jumanne inaitwa Yaumul Falafa. Siku ya nne ya Juma ambayo ni Jumatano inaitwa Yaumul Rabia. Siku ya tano ya Juma ambayo ni Alhamis, waache wacheke. Mimi nafundisha umma. Mwenyekiti nilinde, mwenyekiti nilinde, mwenyekiti nilinde,
Subiri, subiri. Halo, weka pause, weka pause. Weka pause, weka pause, tuweke sawa.
na mwenyekiti nilinde.
Waislamu takbir. Tunajua kwamba hapa kuna wanachuoni wakubwa, basi katika yale ambayo anaenda kidogo, basi tumvutie subira.
Basi tutulie kidogo, tumsikilize mwalimu anachokuwakilisha, alafu wewe mwenyewe utachanganua, utajua kinachoendelea. Lakini nazidi kuhamasisha kwamba tunyamaze, tumsikilize mhadhiri anachoendelea kukiwasilisha kwetu. Tayyib.
Asante sana. Asante.
Subiri, subiri kwanza, subiri, subiri, subiri.
Siku ya tano ya juma. Asante, asante.
Wakristo, tuendelee kuwa na ustaarabu na utulivu kama ambavyo tumeahidi, na Waislamu tunawasihini kwa kweli. Mimi na mwenyekiti mwenzangu kwa kweli linatuumiza tukianza kelele, tunawadisturb walimu. Kama ni mambo ya lugha, tulieni. Wataalamu wa lugha wako huko na hata huku kwa Wakristo, habari za nahau, salfa na mambo ya balagha, mambo ya mantiki ndio yamezama huku.
Wapo. Naam. Naam.
Kwa hiyo tulieni. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa. Mwalimu, dakika zako zililindwa bila shaka na timekeeper. Naomba sasa uendelee baada ya utulivu.
Naomba niwaulize bado ngapi? Manake wamechanganya changanya habari. Bado ngapi? Bado mbili. Haya. Kwa hiyo moja kwa moja siku ya tano ya juma inaitwa Yaumul Khamsa. Siku ya sita ya juma inaitwa Yaumul Jumaa. Siku ya saba ya juma inaitwa Yaumul Sabti. Hii nakupeni reference mkaangalia kalenda za msikitini mwenu. Lakini hoja imeulizwa ni kuwa watu wameka swali nishajibu tayari. Aya gani kaingia nishajibu. Yaani hapa nakula pesheni yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nakula pesheni. Moja kwa moja imewekwa hoja. Baraza la wapagani limekaa likachagua Ijumaa kabla ya Qur'an. Muhammad anakuja akaipokea. Lile baraza la wapagani limepata kibali wapi mpaka Ijumaa ikawa siku ya ibada? Ndio hoja ilikuwa imewekwa hapa, mpaka sasa hivi kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa dakika moja hii mwalimu wa Mwazinge kila kipanda hapa anawaambia Wakristo makafiri wakubwa nyie. Kasema kusema.
Amesema
Sasa nataka tuangalie makafiri kina nani? Qur'ani 6:41.
na inasema
Tumemvumilia toka jana, uzalendo umetushinda. 6:41.
bali yeye ndiye mtakayemwomba, nao atakuondoleeni mnayomuomba, atakuondokesheni akipenda.
Na sawa. Fafanuzi.
Fafanuzi nasema haya yaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Na makafiri wa zama hizo.
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini.
Naam. Sawa. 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 Basi basi basi.
Basi muda umeisha, muda umeisha.
Ujumbe umefika.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Naam. Swali utakuja ukonfirm useme kama swali lako limejibiwa au la. Na uzuri wanaoambiwa kule wanasikia. Sasa nakukaribisha tena kwa swali la nyongeza. Karibu.
Naam. Usiache kitu eh? Nakukumbusha.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani jamaa kajitutumua, kaja hapa eti akatoa andiko 4:16 na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akawa anasaidia upelelezi. Sijauliza Yesu kuingia msikitini. Sinajua Yesu Muislamu wenzetu. Kwani mimi nimeuliza hivyo? Mimi nimeuliza aya gani ndani ya Biblia Yesu aliingia katika kanisa siku ya Jumamosi?
Sio msikitini wewe.
Sio msikitini. Msikitini si Muislamu wenzetu. Kwa tatizo liko hapa. Mimi nimeuliza ili awe ni Mkristo mwenzenu. Aya gani ndani ya Biblia siku ya Jumamosi Yesu aliingia kanisani? Ndio swali langu. So, Waislamu wanaabudu mizimu wapi? Qur'ani 4:2. Mimi siache, nasafisha kwanza hapa.
Na.
Swali langu litakuwa pale pale.
Na 8
2 Qur'an. Kuna Muislamu anaabudu makaburi hapa? Subutu, soma hiyo.
inasema hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na anaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wanamtegemea Mola wao tu,
Inasemaje? Hakika wanaoamini kweli kweli. Ndio. Ndio. Kila Muislamu mkono juu. Shusha.
wanamtegemea Mola wao tu.
Waislamu wote unaowaona hapa ulimwengu mzima wanamtegemea Mola wao tu. Shusheni, maliza chini.
Basi hawana kuamini mizimu,
Basi hawana kuamini mizimu,
hawana kuamini mapango, wala kuabudu shetani, wala makaburi, wala mengineyo.
hawana kuamini mapango, wala kuabudu shetani, wala makaburi, wala mengineo. Maliza baba.
Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Hapa rudia tena hapo, baadhi ya nini za nani?
Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Maliza.
Asiyekuwa nazo,
Asiyekuwa na sifa hizi, asiyekuwa na sifa hizi anajigamba tu, hakuna nini.
asiyekuwa nazo anajigamba na kujigamba hakuna maana.
Waislamu takbir! Unaona, hao ndio Waislamu. Wewe unataka kuchafua dakika za mwisho? Subutu, sikuachi.
Uchafu.
Kafiri mkubwa wewe, sije nikasahau. Sasa swali langu 11:17 Korinto kwanza.
Na katika kuagiza haya
Paulo anasema katika kuagiza haya,
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
bali
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Tulia hapo hapo. Swali langu niliuliza ni andiko gani ndani ya Biblia Yesu aliingia kanisani siku ya Jumamosi? Sasa kwa mujibu wa andiko la Paulo hapa kwamba kanisa mnakutanika si kwa faida bali kwa hasara. A, ni andiko gani ndani ya Biblia Yesu aliingia katika kanisa siku ya Jumamosi, sio msikitini? B, je, andiko hili ambalo inaonyesha Paulo anasema kanisani mnakutanika si kwa faida ni andiko la kweli au la uongo? Salamu alaykum.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Panahitajika ndio au hapana? Ni la uongo au ni la ukweli? Ehe, karibu. Lakini pia baada ya kujibu swali hili iondoke, pia Ala Habibi Mazinge ana jambo la kuzungumza na Waislamu. Naam, tayyib, karibu.
Naam, shukrani Mwalimu Yohana. Mwalimu Yohana, karibu kwa ajili ya jibu la ni swali la nyongeza.
Haya, najaribu kuuliza 3 5, naambiwa huku 5, basi nitazitumia tu vizuri. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, ndugu zangu, nimeweza kumfahamisha mwalimu mwenzangu Ostadhi Mbogo kwa marefu na mapana kuwa Yesu siku ya Sabato ameingia katika sinagogi. Sawa kabisa, na anasema sawa. Sasa baada ya kuingia katika sinagogi, anashangilia, anasema sinagogi ni msikiti. Kwa hiyo alikuwa Muislamu kwa akili zake. Lakini ndani ya sinagogi hilo Yesu anasema wanapenda kukaa katika viti vya mbele ndani ya nini?
Ya masinagogi.
Kwa hiyo ndani ya sinagogi kuna nini?
Kuna viti.
Ndani ya misikiti kuna nini?
Majamvi.
Hapo inakuwaje? Bado itakuwa sinagogi ni msikiti. Kwa hiyo moja kwa moja bado inaonekana kuwa Yesu kuingia kule sinagogi si msikiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naendelea kurudia tena, Yesu kuingia katika sinagogi. Lakini jana tulifundisha sinagogi haina maana msikiti. Zilisoma Biblia za Kiarabu, Biblia gani? Jana zilisomwa hapa na kesi ilikuwa imekwisha. Nashangaa tena leo imerudi tena. Mada ya leo, siku ya ibada ni ipi halali? Ni Ijumaa au Jumamosi? Ndio siku, ndio mada. Naona. Sasa unataka haya, Yesu kaingia kanisani. Hujui maana ya kanisa. We kanisa unajua maana moja. Yohana 5:15 msomaji.
Naam, Yohana sura ya 5.
Naam.
Yohana
5:15 16.
5:15 16 Biblia inasema,
Naam.
Huyo mtu akaenda akawaambia viongozi wa Wayahudi
Akawaambia viongozi wa Wayahudi
kwamba Yesu ndiye aliyemponya.
Naam.
Kwa vile Yesu alifanya jambo hilo siku ya Sabato,
Wapi?
Wayahudi walianza kumdhulumu.
Naam.
Basi Yesu akawaambia, Baba yangu anafanya kazi daima, nami pia anafanya kazi yake.
Anzia 14.
Basi baadaye
Yesu inaonekana kaingia mahali kafanya kazi. Tunataka kujua aliingia katika jengo gani? 14.
Basi baadaye Yesu alimkuta huyo aliyeponywa.
Sawa.
Hekaluni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaingia wapi?
Hekaluni.
Kama sinagogi Muislamu, hekaluni alikuwa dini gani? Ndio mtuambie sasa. Kwa hiyo moja kwa moja lazima uelewe kanisa ina maana zaidi ya moja. Ina maana kuwa ni jengo, ina maana kuwa nini? Ni kusanyiko. Na maandiko hapo yametolewa. Naona maandiko yametolewa, ina maana kuwa jengo, ina maana nini? Kusanyiko. Hoja iliyokuwa katika muktadha Sabato, Biblia imehalalisha ibada Sabato. Qur'ani imeonekana inatajwa Ijumaa, lakini kuna watu waliabudu kabla ya Ijumaa, na Muhammad alipokuja akaadapt hiyo kitu akaendelea nayo. Ndiyo kesi ikaulizwa hapa, hawa waliofanya hivyo kibali wamepata wapi? Wamejibu hapo.
Subutu.
Kwa sababu gani hawakujibu? Qur'ani 7:55.
Aha, inasema Mombeni Mola wenu kwa unyenyekevu, na kwa siri, kwa sauti ndogo, bila ya kufanya makelele.
hii ndiyo shida. Sawa. Naam. Naam.
Yeye Mwenyezi Mungu hapendi wapitao mipaka.
Fafanuzi.
Fafanuzi inasema, dua zetu za kumuomba Mwenyezi Mungu, tunaambiwa tumuombe kwa unyenyekevu.
Naam. Sawa. Basi natosha, natosha. Inatosha, inatosha. Kengele imepigwa, tunaambiwa tumwombe kwa unyenyekevu. Uko chini imekuwaje? Tutaonana wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mbarikiwe.
Naam. Shukrani sana walimu wetu. Walimu wa Kikristo wamewasilisha mada imesikika, na pia Waislamu wamewasilisha mada nao tumewasikia. Naomba sisi wasikilizaji ndio tunaweza kupima, tulikuwa tunaandika maandiko. Unaweza ukarudi nyumbani ukaendelea kufuatilia maandiko hayo ili kujijulia yale yaliyokuwa kifundishwa hapa, nani alikuwa anakwenda katika mapito ya mada husika. Sasa kipindi hiki ni kipindi maalum, ninataka niwapatie mwenyekiti hapa kwa ajili ya jambo walilonalo, ila ni wasihi ndugu zangu walimu wa Kiislamu, tumemaliza mada, isije ikawa kwamba tumewaheshimu kuwapatia muda huu mwanze tena kuingiza mada, mtakuwa mmeharibu utaratibu. Mada imeisha, chukueni mfanye jambo lenu, msiweke hapa tena vitu vingine vya mada. Mada tumeshamaliza. Sio isije kuwa muoga. Sawa, nafahamu katika 9 ndio hivyo unafanya mambo mengine. Yaani wewe fanya tu jambo lako, mada usihusike nayo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani mwenyekiti sijui kachanganyikiwa, maana anaona tusifanye hivyo jamani. Sasa anaongea hapa jamani nani? Unajua kuna bwana mmoja, kuna vijana walikuwa wanatembea. Mimi nataka kuongea na Waislamu. Sasa katika kutembea usiku wakakutana majambazi. Wakakutana majambazi, akasema leo kazi mtaiona. Sasa kumbe wale vijana walikuwa na msichana mmoja wanatembea naye. Wakamuuliza, wewe msichana jitetee. Akasema, jamani mnisame, unajua hapa nilikuwa na mawazo. Mama yangu amekufa juzi, alikuwa anaitwa Magdalena. Yule jambazi mkubwa akasema msimuue, kwa sababu na mimi mama yangu alikuwa ni Magdalena. Unajua kuna mifano mingine kabla mtu hajamaliza unajua. Mimi nataka nikuombeni Waislamu. Tumekuja Tanga kufanya kazi ya Allah. Allah anasemaje?
Wa kul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka. Ukiwepo ukweli, uongo unaondoka. Ukweli mmeuona, mjauona? Sisi tuko Tanga. Kuna kafiri mmoja yuko hapa amekuja, mkubwa sana. Sina haja ya kumtaja, ni kafiri huyo, ni balaa. Na huyo hatuondoki, tutakula naye sahani moja. Mnasemaje, tuondoke tusiondoke? Na kesho huyu simama we. Huyu bora ukutane na shetani kuliko kukutana na huyu. Maana shetani ukimpiga udhu billahi minash shaitani rajim, anakimbia. Ili huwa alikimbia ili. Kaa chini. Kesho sijui anaanza kutangaza mtangazaji. Sasa nataka nikuombeni, akitangaza nendeni mkamsikilize. Tuko pamoja? Sasa na mimi nakuahidi nikiwepo hapa nitakukomesha. Mimi ndio DD, Professor of Divinity. Mimi ndio natibu maradhi ya watu. Nataka nikuombeni Waislamu. Wallahi wa billahi wa tallahi, nataka nikuombeni. Sisi hatuna mfadhili. Mazinge toka nimeanza kuhubiri miaka 40, sina mfadhili. Sina Muislamu unamjua wewe mwenye hela anayefadhili mipira akanipa milioni 2 kutangaza dini. Sina. Ni nyinyi Waislamu wadogo wadogo. Wallahi jana mmechangia, mimi ndio nimelala. Wallahi wa billah. Bila kuchangia nyinyi ningelala kwenye gari. Sina. Lakini angalia kazi ninayofanya ya Allah. Maana natisha katika watu miongoni mwenu wanaitisha, mimi naongoza. Naongea mtu ananielewa, naweza kumpa mtu chambo akameza, ukivuta ndoano anaachia. Hiyo ndio kazi yangu mimi. Sasa naomba tusaidieni nyinyi Waislamu mliokuja, wallahi. Tuchangieni, sisi tuko hapa Tanga hatuondoki. Na tumekuja kwa jambo moja tu la kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwashukuru wa Sabato hawa. Hebu fikiria, wametayarisha chakula, tumekula siku mbili. Bwana. Hawa ni waungwana. Tatizo lao moja tu. Tatizo lao ni moja tu. Hawakuelewi. Yaani haya mtu anabadilisha, hakuelewi, lakini kwa msosi alhamdulillah. Kwa hiyo na wao vile vile tuwashukuru, semeni amen. Nataka nikuombeni nyinyi Waislamu, wallahi changieni. Hivi nyinyi hamuoni aibu Ustadh Mazinge kwa jinsi nilivyosoma vitabu na nilivyovielewa? Dunia hii mpaka inaisha mwaka 40. Sina mfadhili wa kunifadhili katika kazi yangu. Nyie mnaona dunia inaenda wapi? Tunaambia watu wasizini. Watu wanazini. Tungeacha kusema ingekuwaje? Ingekuwa ni balaa. Ukitoa pesa yako wallahi.